So rasmi mchezaji Aucho ameaga rasmi kikosi cha Young Africans mara baada ya kuwepo kwa tetesi za hapa na pale kwamba anaweza kuondoka ama anaweza asiondoke. Mchezaji huyu ambaye ana asili ya Uganda ameweka wazi kwamba ataondoka. Aucho ametoa mkono wa kwaheri kwa mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga, akiandika maneno yafuatayo kwa lugha ya Kiingereza: Familia yangu pendwa Young Africa, umefika wakati wa kufunga ukurasa usiosahaulika maishani mwangu. Kwa misimu minne nimeishi katika hisia nzito, kufanikisha malengo yasiyoelezeka na kujenga nanyi kumbukumbu isiyofutika kwa wachezaji wangu ndani ya miaka kadhaa. Wengi mkawa familia yangu na marafiki wangu wa maisha. Nawatakia kila la kheri, kila la kheri kila mmoja wenu. Kwa shukurani na upendo kutoka moyoni nasema kwa heri, na uhakika kwa kubeba rangi hizi siku zote, na uhakika wa kubeba rangi hizi siku zote popote niendapo ni mkubwa. Hii si agano la mwisho, nikiwa na matumaini makubwa ya kuonana tena. Haya yalikuwa ni maneno ya Aucho ambaye amejiunga na kikosi cha Young Africans since I think 2021. Unaweza sema ni miaka kadhaa yenye utukufu ndani ya kikosi cha Young Africans. Moja kati ya wachezaji ambao tangu amejiunga na kikosi hiki cha Yanga, mafanikio yamekuwa ni mfululu kwa kikosi cha Young Africans, kwa sababu makombe, kufanya vizuri kimataifa ni vitu ambavyo vilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Agosti 9 mwaka 2021 ndipo alijiunga na hapa amecheza as defense midfielder, central midfielder, na kuna nyakati alicheza kama attack midfielder zile nyakati za mwanzoni mwanzoni tangu amefika. So rasmi yeye ameweka wazi kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na zipo taarifa za yeye kuelekea ndani ya kikosi cha Singida, na zipo taarifa nyingine ambazo zinaeleza kwamba chuma kinaweza kikatua ndani ya kikosi kule Vietnam. So mimi kama mdau kutoka Kanyasi Digital namtakia kila la kheri Aucho, kwa sababu kazi aliyoifanya kwa miaka kadhaa ni kubwa sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao waliofanya mpira wetu uendelee kuwa bora sana. Asante baba.